Na sasa tujiunge na Mgeni Akida kwa mwendelezo wa taarifa ya msichana aliyeuawa kikatili huko Mbuzini.
Itakumbukwa kuwa jana kipindi hichi kiliripoti tukio la mauaji ya kikatili yaliyotokea huko Mbuzini, wilaya Magharibi A, binti aliyokuwa hajajulikana jina wala anapoishi kuchinjwa. Hatimaye jana kijiji cha Donge, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, kiligubikwa na kaniki la msiba baada ya kubainika binti ni mzaliwa na mkazi wa kijiji hicho. Mawio ikiwa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja pamoja ndugu na jamaa na kumtaja marehemu kuwa ni Khairat Juma Bakari mwenye umri wa miaka 23 ambaye kwa siku ya juzi alikuwa na mama yake maeneo ya Darajani jijini Zanzibar wakitokea benki kutoa pesa na mwisho kumkabidhi fedha shilingi milioni 4. Zaidi ya hayo wanaeleza.
Baada ya kusikia ile habari hapa, nimesikia ndani ya redio kipindi cha Mawio. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kifo kinakosa na sababu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sijui mazingira alokutana nayo ndani ya eneo la Darajani, lakini kwa uthibitisho tuliopata kutoka kwa mama yake, gari ile pale, mwanangu ingia, mimi na harakia chuoni, huu mzigo afikishe nyumbani. Alikuwa na mzigo pesa milioni 4. Sababu sie tutasema Mungu ndo mwenye kujua rehema za Mwenyezi Mungu, au zimetumika njia za kupitia mashetani za kumharibu akili, wakapata kumteka, maana ndani ya eneo la Darajani inavyoonekana wamemuona yule mama na yule mtoto anaruka benki, akajua husika huyu mtoto itakuwa ndo lonao mzigo hapo, itakuwa ndo ikaanza process ya kufuatilia.
Baada ya kuzipata taarifa kama Honda, nikapewa RB kwa ajili ambayo ya utafutaji, tukafahamishwa twende kituo cha polisi Madema kwa ajili ya kuangaliwa namba zake za simu, simu iko mazingira gani, ambacho tulipofika pale tuliambiwa kwa leo siku ambayo ya Jumamosi ofisi hii haifanyi kazi, tuliambiwa turejee Jumatatu. Kama ni sehemu ambayo ya muhimu, kwa ushauri wangu mie, haitakiwi iwe ifanye kazi, ni siku ofisi ni siku za kazi, so ni ile ni sehemu muhimu na linapotokezea tatizo hatujui linatokezea tatizo muda gani. Kwa kila ofisi ambayo iliokuwa ya muhimu, basi iwe haina wikiendi, na kama pana wafanyakazi wa kidogo itabidi waongezwe, ila ile ofisi kwa kila muda ikiweko wazi. Marehemu Hairati katika mazingira yake ambayo ya kuishi alikuwa ni mtu ambao mtaratibu, ni mtu wa nyumbani, ilikuwa si mtu wa starehe. Kwa kifo chake kilivyotokezea kimetusikitisha sana. Kilipotokezea tatizo hili tokezea baada ambapo ya kuchukua pesa benki, alifika mpaka kituo cha daladala za shamba Darajani. Kwa hiyo hapo ambapo ndo hatujui ilitokezea tatizo gani kwake yeye.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Mgeni Akida.
Asante sana Mgeni Akida kwa taarifa hiyo. Mwanaisha Bakari yeye anakuja na taarifa za mtoto anayedaiwa kuwa anaishi kwa manyanyaso makubwa huko Dole.
Mtoto Halima Abdallah mwenye umri wa miaka 12 ambaye anaishi na mlezi wake aliyefahamika kwa jina la Asha, mkazi wa Dole, anapitia wakati mgumu kwa kile kinachodhaniwa kuwa anapata mateso na kipigo cha pakamwizi kutoka kwa mlezi wake huyo. Mawio imefika Dole na kuzungumza na baadhi ya majirani na kueleza hali anayopitia mtoto huyo.
Yule mtoto alikuja hapa kaushika mkono, mbona hivyo mkono umeushika Halima? Naumwa. Unauma vipi? Dada kanipiga. Kakupiga nini? Kanipiga kitwangio, yani mchi. Je, naomba kama mna dawa mnipe. Akichuliwa ule mkono analia, mpiga kelele tu, akatuhadisia hiyo story kwa yeye kaambua na mlezi wake aende akakope urojo barabarani. Kwa nini kachelewa? Ndo kisa kakamatwa akapigwa. Kama ana wazee wake bora arejeshwe kwao, kama kazaliwa sana wazee wake kwa uchungu aje wachukuliwe au afanywe maarifa na serikali hapa asafirishwe.
Mazingira yake magumu.
Kuna siku mimi nimepita pale kwao, wanampiga kila siku, yule mtoto kweli anapigwa, tunaona hatusemi tu.
Musa Ali Kiloko ni mjumbe wa sheha wa shehia ya Dole, amekiri kuwepo kwa hali hiyo na kueleza hatua alizozichukua.
Sisi tulichokizungumzia, tumemwambia yule mlezi, kwa usalama wako na kwa usalama wa huyu mtoto, basi bora umrudishe kwao. Na nimejaribu kutafuta namba za huyo mama wa huko aliyeko Dar es Salaam kuzungumza naye, nimwambia huyu mtoto uje umchukue uishi naye mwenyewe huko huko. Kwa hivyo amesema kwamba atatafuta apate barua ya kuja kumhamisha huko arudi naye huko Dar es Salaam.
Kufuatia madai hayo, Mawio ilimtafuta mlezi wa mtoto huyo ili kutaka kufahamu ukweli juu ya madai hayo, lakini juhudi zilishindikana baada ya mwanadada huyo kutotaka kuzungumza chochote. Udadisi wa Mawio umebaini kwamba mtoto huyo aliletwa kutoka Tanzania Bara na mama yake mzazi aliyefahamika kwa jina moja la Fatuma na alimkabidhisha kwa rafiki yake. Nikiripoti kutoka Dole, wilaya ya Magharibi A, mimi ni Mwanaisha Bakari.
Wa habari za Mawio.
Na sasa tujiunge na Mwaji Kheri Kitwana anakuja na taarifa ifuatayo.
Wanachama wa jumuiya ya pikipiki na bajaji Zanzibar Braz wameamua kwa kauli moja kuwachukulia hatua za kisheria pamoja na kuwataka viongozi wanne wanaotuhumiwa kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 46 kuzirejesha fedha hizo. Wakizungumza katika mkutano mkuu wa dharura wa jumuiya hiyo, wanachama hao wanaeleza.
Watu waliopoteza hizi pesa wachukuliwe hatua kali, wasisamehewe, iwe fundisho kwa viongozi wanaokuja. Mwanasheria afuatilie, walipe, ili kifanyike mahitaji yanayoendelea mbele, yalipwe madeni ya vikoti na vitu vingi.
Kama watu washatuibia mara moja mara mbili, na bado hawa hawa ndo wanaotuletea kiburi, na toka mwezi wa 5 kama sikosei, tunasumbuka kuhusu wao. Sasa hivi ni mwaka mzima, na kwa nini tusiwashtaki hawa watu na wakatuletea pesa zetu? Kwa sababu tunasikia hawa hawa watu wameongeza familia kupitia hii blazi, wanakula pesa zetu, wanaishi vizuri kupitia pesa zetu, na sisi tunanyanyasika huku, walioko nyuma yetu wanazidi kututukana. Ili heshima iwepo kwenye blazi, hawa watu tunaomba wawekwe ndani.
Akitoa taarifa ya ripoti ya uchunguzi, kaimu katibu mkuu wa Braz Jamal Hamadi na mmoja wa wajumbe wa kamati ya uchunguzi iliyoundwa kuchunguza ubadhirifu wa fedha hizo, Baraka Albert, wanafafanua zaidi.
Wenzangu walikuwa na dukuduku ni juu ya balance tuliyoikuta, kwa tuliweza kupata benki statement ya NMB peke yake. PBZ hakupatikana kutokana kwamba walifungua akaunti wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo tulipotaka ushirikiano nao walikataa. Balance tuliyoikuta NMB ni 34,000. Pesa ambazo zilikuwa zimepotea milioni 46,784,400.
Kulikuwa kuna maazimio ambayo mrajis alitaka kwamba bodi isimamie maazimio hayo ya mkutano huo, kutengua nafasi za uongozi waliopewa ndugu Mustafa Makame Abdallah ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya bodaboda na bajaji Zanzibar, Ali Salum Kibwanga katibu mkuu wa jumuiya, Mohamed Mahmud Hassan mshika fedha mkuu wa jumuiya na mwenyekiti msaidizi Amiri Musa Muhidini.
Akizungumza katika kikao hicho, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa mawasiliano, uchukuzi na usafirishaji Zanzibar COT, Amur Musa Makame amesema migogoro haiwezi kusaidia na badala yake kufanyike maamuzi ya busara kuinusuru jumuiya hiyo.
Katika kuiweka na kuihuisha jumuiya hii, lazima tufanye maamuzi yenye busara kuinusuru jumuiya. Mengi yamekuwa yakizungumzwa nje, ndani, kwenye vipindi vya mawio kuhusiana na bodaboda. Kama tulikuwa tunazungumzwa, sasa tuzungumzwe vizuri. Migogoro haiwezi kutusaidia, mivutano haiwezi kutusaidia. Lazima tuwe kitu kimoja, tuhakikishe dhamira na malengo ambayo tumejiwekea kwa mujibu wa katiba zetu tunaifanyia kazi na tunayafuata sote.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Mwajihairi Kitwana wa habari za Mawio.
Anayedaiwa kugubuhu kwa kuuza na kusambaza dawa za kulevya sasa yuko mikononi mwa maafisa wa mamlaka, kama anavyoripoti Salma Hamisi.
Kijana Ame Usi Maulidi mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Kiponda ambaye anadaiwa kukubuhu kwa vitendo vya usambazaji na uuzaji wa dawa za kulevya katika maeneo tofauti. Hatimaye juzi usiku ametiwa mikononi na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa hizo Zanzibar. Akieleza kwa kina tukio hilo na jinsi walivyofanikiwa kumtia mikononi kijana huyo, afisa habari wa mamlaka hiyo Arafa Hussein anaeleza.
Majira ya saa 3 usiku huko Amana Benki Malindi, maafisa wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya walimkamata mtuhumiwa aitwaye Ame Usi Maulidi, miaka 25, Mshirazi, mkazi wa Kiponda, akiwa na viplastiki nane vyenye kuonyesha ndani yake mkiwa na unga mfumo wa vijiwe unaodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin.
Pia mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani utaratibu na upelelezi utakapokamilika. Nikiripoti ni mimi Salma Khamis wa habari za Mawio.
Si hayo tu, lakini na mzee Maulidi wa huko Bambi, yeye yumo mikononi mwa jeshi la polisi kwa tuhuma za udhalilishaji. Jumature na taarifa kamili.
Mzee anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 75 mkazi wa Bambi wilaya Kati anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja kwa tuhuma za kuwadhalilisha watoto wawili kwa siku tofauti, majina yamehifadhiwa. Sheha wa shehia ya Bambi Amri Pandu Mkombe anaeleza alivyopata taarifa ya tukio hilo na hatua alizochukua.
Kweli nalielewa hili swala baada ya kufika mzazi wa mtoto mmoja katika ofisi yangu na kulalamika baada ya kuthibitishiwa na mwanawe, ikabidi sasa niweze kufuatilia na taratibu zikaweza kuchukuliwa za serikali na waratibu wa shehia wakazifuatilia skuli pale, pana walimu wa ushauri kuweza kuwahoji wale watoto. Ndipo walipohojiwa mmoja na akamtaja na mwenziwe, ndipo moja kwa moja anahusika na kuweza kufanya udhalilishaji ni kuweza kufikishwa kituo cha polisi Dunga kwa hatua za sheria. Kabidhiwa P3 pamoja na askari wa kike pale ambaye mwenye dhamana hiyo, na tayari waliporudi kweli tayari washafanyiwa hivyo vitendo.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, Hamisi Lise Mwambwela, amethibitisha kukamatwa mzee huyo na hapa anaeleza na kutoa wito.
Ni kweli jeshi la polisi linamshikilia mzee Maulidi Abdalla Makame, miaka 55, Mshirazi wa Bambi, ambaye anatuhumiwa kwa kuwadhalilisha watoto wanafunzi wa shule, mmoja na miaka 8, mwingine na miaka 11, na leo hii asubuhi anatarajiwa kufikishwa mahakamani. Inatoa wito kwa wazazi kuwafuatilia sana watoto wanapoenda shuleni na wanaporudi, hata kuwakagua ili waweze kujua mapema kama wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka mkoa wa Kusini Unguja, ni mimi Juma Ture.
Amina Abdurazaki, msichana mwenye umri wa miaka 15 ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Kitomondo kidato cha pili, amefariki dunia mara baada ya kuzama baharini wakati akiwa anaogelea na wenzake. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 11 jioni kitongoji cha Msufini kijiji cha Kilindoni, na Omari Amir Nongwa, mwenyekiti wa kijiji hicho, amekiri kutokea kwa tukio hilo pamoja na kutoa wito kwa wazazi.
Ilitokea tukio la kuzama kwa maji, mwanafunzi mmoja aitwaye Amina Abdurazaki Manda, yeye ni mkazi wa kitongoji cha Msufini. Katika eneo hilo waliokuwa amezama walikuwa na yeye na wenzie watano, jumla walikuwa sita. Watatu walikuwa wanafunzi wa shule ya sekondari Kilindoni na watatu akiwemo naye mwenyewe shule ya sekondari Kitomondo. Lakini mwanafunzi huyo walikuwepo wengi pamoja na watoto wadogo wadogo katika maeneo ya karibu na mto mmoja unaitwa Kijitongwali, karibu na hoteli moja ya Butiama. Nilipigiwa simu majira ya saa 11 kama na robo na katibu wa kitongoji aitwa Isudi. Nilipofika kule, bahati mzuri ule mwili wa marehemu, wananchi walikuwa wako karibu, wakati wanafunzi hao walikuwa wanapiga kelele, wao wananchi waliokuwa wana uwezo wa kuogelea wakaenda pamoja, na kulikuwa na kota moja, kuna mzungu mmoja simfahamu jina lake, lakini alitoa msaada, alizamia kule kutoka nje, akifika mpaka pale wakawa wamezamia baharini, wakamuona yule maiti, kaileta juu. Wito wazazi wa watunze watoto, na kwa sababu wanafunzi wale ni wakubwa kidogo, lakini wakati mwingine mzazi, inawezekana wewe mwanafunzi amesharudi sekondari, lakini wewe huwezi kujua.
Nikiripoti kutoka kitongoji cha Msufini kijiji cha Kilindoni kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Tukiachana na habari hiyo kutoka Mafia na huko Mboriborini, kijana Ali takriban siku 3 hajaonekana baada ya kuzama baharini. Taarifa zaidi na Ridhwana Hamisi.
Huzuni na simanzi zimegubika nyoyo za wanafamilia ya kijana Ali Rashid Yaweni mwenye umri wa miaka 20 hadi 25, mkazi wa Mboriborini, kufuatia kijana huyo kupotea baharini alipokwenda katika shughuli zake za uvuvi, ikiwa leo ni siku ya tatu bado hajaonekana. Inasemekana kuwa kijana Ali alielekea baharini katika shughuli zake za uvuvi akiwa na wenzake 11 eneo la Fawatu huko bahari ya Kibweni. Mjomba wa kijana Ali Rashid ameelezea namna walivyopata taarifa ya kijana wao kupotea.
Kwa taarifa tulivyozipata sisi kwenye majira ya saa 8 usiku, walitoka na chombo kwa mujibu wa maelezo ya kapteni na nahodha wa. Baadaye walitupa nanga wakalala, wakamwacha yule kijana anamshika na tega tega, lakini wakalala wanasubiri hizo nyavu. Kwa bahati mbaya au mzuri, wao wanakuja kuamka, yule kijana hawamuoni.
Kadiru Ismail Hamadi ni miongoni mwa wavuvi waliokuwa pamoja na kijana Ali katika harakati za uvuvi, ameelezea hali ilivyokuwa.
Tuliondoka bandarini Maruhubi majira ya saa 12:30 za jioni kuelekea sehemu ambapo tunategemea kwenda kufanya hiyo kazi ya uvuvi. Tushafika maeneo ya kazi tukaangusha nanga. Baadaye, yani kila mmoja anapo sehemu analala kwa ajili ya kupumzika.
Mpaka itakapofika ule muda ambao kuwa tumetegemea kutega. Kijana yeye kawaida yake ni mtegaji wetu wa mbele katika kazi yetu ya uvuvi. Katika kuamshana saa 8 imeshafika muda wa kutega, fika muda tunaitana ile Babu Ali hatumuoni katika ngama, na kawaida ya Babu Ali alikuwa ni mtu ambaye kuwa anapenda sana kupiga mishipi. Tumepata mtihani mkubwa sana mpaka sasa hivi hatujapata utulivu kutokana na mazingira hayo, kwa ajili ya kufanya jitihada za kumtafuta.
Naye nahodha wa chombo chenye jina la Wengi Wape, Ayubu Abdallah Omar, waliokuwa wakivulia pamoja na kijana Ali, ameeleza hatua alizozichukua baada ya mwenzao kupotea.
Kuamka botini tulikuwa watu 12, tuangalia mtu mmoja hatumuoni, ikabidi pale tusitege tena, tupandishe nanga tuanze kumsaka mpaka ikafika asubuhi. Tulipofika juu ndio tukaripoti pale KMKM pale na kwa mkuu wa diko, ikawa kuna watu wengine pale kuna fiber, ikabidi tutoke tena tuende tukamtafute, ndio tukarudi hatujamuona.
Kutoka mkoa Mjini Magharibi, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.